Kwenye mpira wa miguu watu wanajali zaidi mapenzi ya Simba na Yanga bila kujali maendeleo ya mpira wa miguu. Tatizo la timu kucheza chini ya kiwango kwenye ligi lipo. Naomba mamlaka serikali na mamlaka za mpira wa miguu ziliangalie sana hilo jambo. Yaani timu inaamua kucheza chini ya kiwango kwa sababu inacheza na timu fulani. Sasa kuna mapatano ya aina gani? Inatakiwa uchunguzi ufanyike ili kubaini tatizo hilo na kulitafutia ufumbuzi wa kudumu. Lakini kwenye swala la kuahirishwa mechi ya Simba na Yanga, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, mamlaka za mpira zilisema zinafanya uchunguzi, lakini tangu ziseme zinafanya uchunguzi mpaka leo taarifa ya uchunguzi haijatolewa hadharani. Alafu inaibuka ratiba tu ya ligi kuendelea bila taarifa ile. Mheshimiwa Mwenyekiti, inakuwa Watanzania hawajatendewa haki. Mwisho kabisa, sheria 17 za soka zimekuwa zikilegezwa katika baadhi ya mechi. Sheria 17 za kuna matatizo makubwa ya marefari, wengine wanapewa adhabu kila siku. Na naomba sana Mheshimiwa Naibu Spika, mamlaka za mpira wa miguu zisimamiwe vizuri ili zisimamie ligi yetu vizuri na iwe bora kweli kweli, sio bora kwenye makaratasi. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, nipongeze sana Simba Sports Club. Timu ya Simba imeletea sana sifa nchi hii. Mwaka 74, Mheshimiwa Spika, isingekuwa penalty, timu ya Mahala Gaz El Kubra ilikuwa imeshatolewa mashindanoni. Iliingia nusu finali Simba ya Klabu Bingwa Afrika. Lakini mwaka 93 Simba iliingia finali ya kombe la CAF, ambayo ni kabla ya kuunganishwa makombe mawili, kombe la CAF na kombe la shirikisho, kombe la washindi ambao sasa hivi ndio kombe la shirikisho. Na mwaka huu imeingia kombe la shirikisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, Simba Sports Club imekuwa ni nembo kubwa ya soka la kimataifa Tanzania. Ni muhimu sana kila mtu aunge mkono maendeleo ya soka katika Tanzania kupitia timu hizi za Simba na Yanga. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana.